Kwa jina naitwa Nicolaus Mapunda. Changamoto ilikuwa ni ya afya. Hali haikuwa nzuri toka mwaka jana mwezi wa 10. Nilikuwa na kidonda kwenye unyayo wa mguu wa kulia ambacho kimenisumbua sana kupona. Kile kidonda kilianza chini ya unyayo kama lengelenge ambalo nilikuwa nimeungua moto. Kwa hiyo kilifanana na lengelenge, kikaweka maji, alafu lile lengelenge likabanduka na kuanza kutoa maji. Athari zilikuwa nyingi kwa sababu zilinifanya mpaka nikawa nashindwa kufanya shughuli zangu za kawaida, hususan ni kwenda shamba, kwenda kuangalia mashamba nikawa nashindwa. Kwa hiyo nikarudi makazi na akawa nashindwa kufanya kazi yote ile isipokuwa ni kulala tu. Ndio nilikuwa napata maumivu. Ilifikia hatua mpaka saa nyingine kinatoa mabonge ya damu. Nilikwenda baadhi ya hospitali, hawakuweza kutambua vizuri shida, isipokuwa wakaniambia nijaribu kwenda hospitali nyingine. Kwa hiyo nikaenda kwenye hospitali nyingine ambao ni specialist wa vidonda sugu. Walijaribu kufanya vipimo mbalimbali ikiwemo kipimo cha sukari, wakagundua kwamba sukari imezidi mwilini na imekomaa, kwa hiyo kazaa kidonda. Jinsi ambavyo nilikuwa nimepokea uponyaji wangu, kaanza kufunguliwa kwa kupitia kisima cha neema. Vifaa vya kiroho ambavyo nilikuwa natumia mimi, nilikuwa natumia maji, nilikuwa natumia mafuta, nilikuwa natumia leso. Kidonda kikaanza kunyauka taratibu mpaka kufikia mwaka huu mwezi wa 10 kidonda kikaanza kuonyesha kabisa kwamba sasa kinapona.
Amina.
Lakini mwanzoni kilinitingisha sana, lakini namshukuru Mungu mpaka kufikia mwezi wa 10 kikatoka kwenye hali ile ya mwanzo na kuanza kunyauka.
Kwa sasa.
Hizo picha ndio zinazoonekana kwenye skrini, mguu wangu ndivyo ulivyokuwa.
Na kwa sababu upo, tunaweza tukakusumbua kidogo. Tunaomba tuone alama ya kile ambacho umekipitia kwa muda mrefu. Hakika Mungu anastahili kupewa sifa na utukufu. Amen. Kile ambacho amepitia kwa muda mrefu, tunaona shimo la mwanzoni hilo hapo, lakini kwa sasa hivi baada ya maombezi na kutumia vifaa vya kiroho tunaona mguu umefunga. Hakika tunayo kila sababu ya kujivunia Mungu tunayemwabudu mahali hapa. Ongeza tena makofi mengi sana kwa Bwana Yesu.